Siku ya leo nimeweka kambi katika soko Katesh, ambapo ukiliangalia wenyewe wanakuambia lilikuwa ni soko lina vibanda na vitu vingine vingi na biashara zilikuwa zikiendelea, lakini sasa ukiangalia unaona udongo, mawe na matope. Na nimekutana na mfanyabiashara wa mahindi anaitwa Emmanuel. Ndani ya store yake alikuwa na mahindi gunia 415 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 26. Nimekaa naye kuweza kufanya naye mahojiano juu ya kadhia hii ambayo pia na yeye imemkuta, na nimemkuta akiwa anajitahidi kuokoa kile ambacho kinaweza kuokoleka.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Boy, ni mkazi wa Katesh.
Mkazi wa Katesh, umekata Katesh kwa muda gani?
Ni zaidi ya miaka 18.
Hapa Katesh unajishughulisha na shughuli gani sana sana?
Nafanya biashara ya mazao.
Nimekuwa unatoa mchanga hapa na kujaribu kuokoa kile ambacho kinaweza kikaokoleka katika kipindi hichi. Unaweza kunihadisia hapo unaokoa nini na kilikuwa kinahusisha na nini na thamani yake ikoje?
Nilikuwa najaribu kutoa haya matope, maana maji yamejaa ndani, matope yamejaa ndani kwenye mazao. Maana hapa nimeweka mahindi. Hizi ni store zetu za biashara hapa. Ndio tunajaribu kutoa haya matope yaliyoingia ndani ili tutoe mazao yaliyofukiwa na matope. Ndio.
Na mpaka sasa hivi umeweza kuokoa labda gunia ngapi?
Kwa leo tumetoa kama gunia 270.
Gunia 270. Okay, na nimetoa gunia ambazo zinaweza kwenda kutumika hayo mazao au ni yameisha kabisa kwamba haifai?
Kwa tathmini ya haraka haraka za juu tulizotoa kama gunia 200 kidogo yanafaa kwa kutumika. Ndio, lakini kama gunia 70 zile ni za kwenda kuanika maana zimeloana.
Ndani kwa kuna gunia ngapi
Ndani kulikuwa na gunia 415.
ambazo ukiangalia kwa haraka haraka labda thamani yake inaweza kuwa kiasi gani?
Ni thamani ya shilingi milioni 26.
Unaweza kuniambia usiku ambao tukio linatokea, nikimaanisha alfajiri ile, wewe ulikuwa uko maeneo gani?
Mimi naishi mitaa ya Kigamboni kule chini, nilikuwa nyumbani na asubuhi mvua iliponyesha tulikuwa tumesikia hiyo tukio, tukatoka kule tukakuta uharibifu jinsi ilivyokuwa, maana yake mali zote zimefukiwa. Ndio.
Na kwa hiyo sasa hivi unajaribu kuhamisha mizigo unapeleka wapi?
Tunahamisha tunapeleka kule manyumbani kwenye store zile ndogo ndogo za nyumbani tu. Ndio.
Na labda ukiangalia katika miongoni mwa wafanyabiashara wenzako kuna wengine pia ambao wamepata madhara ambao wana store maeneo haya.
Ndio, kuna huyu jirani yangu ana gunia 800 ndani hapo. Bado ameshindwa hata kufungua mlango, ni mpaka matope yapungue alafu afungue aone kama yameharibika kwa kiasi gani. Huyu wa pale nyuma na zaidi ya gunia 600 nadhani. Amepunguza punguza zile za nje ambazo amepaki kwa hapo kibarazani hapo. Ameshapunguza lakini zimebaki gunia za ndani bado hajafungua mlango.